Tupo na mzee wa saluti bwana hapa, yeye kapiga zake leo uzi wa Taifa Stars juu, kapiga kofia yake kama kawaida ya saluti yake na ina nembo ya Tanzania. Bwana vipi leo Taifa Stars tena?
Gemu imechezewa Tanzania, mashindano yamefunguliwa Tanzania, kuna timu yangu kutoka Tanzania. I think you can dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma inapopiga. Kwa hiyo ndio maana nimecheza kulingana na ngoma inapopiga, ndio maana hata icheze timu fulani na timu fulani sivagi mimi jezi ya Simba isipokuwa timu yangu inapocheza. Bas, kama inacheza timu nyingine nitavaa jezi yangu ya Tanzania. Ikikutana Ijumaa nitavaa kanzu, ndo mazingira yangu jinsi yalivyo hivyo.
Unaitangaza nchi vizuri kabisa.
Yes. Hata wewe mwenyewe uliona kwenye ufunguzi. Kama umeona kwenye ufunguzi, si uliona kwenye big screen?
Nimeona.
Uliona nini?
Nimekuona bwana.
Aha, kumbe sasa ile pale tayari imeshaniuza dunia nzima.
Unakosekanaje? Yaani alafu nilikuwa nakutafuta.
Sasa hivi Tanzania makampuni tayari simu zimeshaanza kuita.
Lazima kuna vitu vinabadilika. Hongera sana.
Asante sana. Kwa hiyo na hili ni mojawapo ya haya mashindano kwangu, sijatoka patupu. Ya kidogo yamenionyesha njia fulani.
Dakika moja, kuna wale mashabiki wenzio ambao wanatumia platform hii ya kuonekana kuzungumza vibaya ili wa trend. Wewe umeonekana ama umekuwa maarufu sasa hivi kwa kuzungumza vitu vizuri, unawapa neno gani?
Nawapa neno kwamba simamia kile kitu ambacho wewe unavyoona. Ndio maana wazungu wanasema if you can do better than me, just do it. Kama unaona utafanya vizuri kuliko mimi, basi fanya.
Fanya.
Lakini kuna mtu anasema tu timu imecheza vibaya, akiulizwa kwa sababu gani, hana nani.
Mpira kwanza alikuwa muangalie.
Kwa hiyo katika hizi media ukitulia akili, kuna fursa nyingi. Makampuni yanatuona, waandishi wa habari mbalimbali wanatuona. Kwa hiyo ina maana hata mimi wakati ninavyokuja, asilimia kubwa ninapoenda kuangalia game fulani huwa sitoki patupu, lazima nizisome hizi game zilivyokutana, zilikuwaje, zimecheza mechi ngapi. Ndio maana waga sitoki patupu, na ninapokuja na nakuwa kabisa naangalia mpira, sitoki patupu. Yes.
Sawa bana, tuambie tokea Ijumaa mpaka leo Jumapili umeenjoy boli la Ijumaa na la leo pia umeenjoy?
Yes, mpaka sasa hivi ni game tatu zimeshachezwa. Game ya kwanza ilikuwa ni ya Simba na Al Ahly. Game ya pili ilikuwa ni jana kati ya Mamelodi na Petro de Luanda. Game ya tatu ni leo. Na game sana zilizonivutia ni game mbili hizi zilizopita. Game ya leo si level ile kama ambavyo mimi nilivyokuwa nahitaji. Unajua TP Englebert Mazembe ya Danje ilikuwa ni timu ambayo ni kubwa mno hadi kuchukua makombe ya Afrika. Unajua TP Mazembe ana takriban makombe kama sijakosea matatu hivi ya CAF Champions League. Lakini hapa katikati tunasema hata hichi waga inawakuta kila timu. Kuna kitu kinaitwa transition period. Kuna wakati unakuta wakati wa mpito unatokea. Ndio maana hata kwa TP Mazembe sasa hivi bado wanapitia ile transition period. Game ya leo ilikuwa ni TP Mazembe na Esperance de Tunis. Timu hizi zimekutana mara tisa. Yaani mpaka leo ilikuwa ni mara ya tisa.
Ni mara ya tisa.
Ilikuwa kabla ya leo ilikuwa ni mara nane ambayo TP Mazembe ameshinda mara mbili. Hii Esperance kashinda mara tatu na draw mara tatu. Lakini leo TP Mazembe kashinda, kwa hiyo wameshakuwa Level zimekuwa sawa, yani tatu tatu tatu.
Ile rekodi inabadilika.
Na nikukumbushe nyuma 2010 ilichezeka fainali ya CAF Champions League kati ya TP Mazembe na Esperance de Tunis. Kipindi hicho ilikuwa inachezwa fainali ya home and away kabla ya sheria kubadilika.
Ndio.
Baada ya hivyo Esperance na Tuni, na Mazembe kule kwao, Esperance akatoka 1-1. Wakaja Lubumbashi, TP Mazembe akashinda goli 5-1 fainali hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona TP Mazembe ilikuwa kipindi hicho ni timu ya namna gani mpaka fainali ilikuwa. Kwa hiyo ninaweza nikasema kipindi cha nyuma ilikuwa ni timu kubwa sana, lakini sasa hivi TP Mazembe ni kwamba ilikuwa inaenda kwenda, yani inaenda down. Sasa hivi sasa Katumbi anataka kuirudisha sasa TP Mazembe ile. Katika kuirudisha kasajili, tumuone sasa hapa leo kacheza vipi. Hajacheza vibaya na wala hajacheza vizuri sana. Esperance wameshindwa tu kutumia nafasi, lakini kwa mimi ninavyoona sidhani kama TP Englebert Mazembe itaweza kufanya Yes, sijasema hili haliwezekani.
Vizuri kule Tunisia.
Katika mpira usiseme hili haliwezekani.
Mashaka.
Ili aha, ni kwa mfano game ya Simba na National Ahli.
Ila unapata mashaka.
Usiseme kwamba Simba kaisha toka. No.
Yaani imeisha hiyo.
Yani hiyo ndio maana useme hivi kuna ugumu, yani useme neno ugumu.
Haijaisha mpaka iishe.
Kuna ugumu kwa Simba kutokana na mpinzani anayekutana naye. Cha kwanza mpinzani, mchezaji mmoja Mohamed El Shehata, dola milioni 5 kasajiliwa sawa sawa na bilioni 12, ambayo hiyo ukigeuza ni bajeti nzima ya Simba Sports Club.
Balaa huyo.
Kwa hiyo wana uwekezaji mkubwa, social platform kubwa, mileage kubwa.
Yaani wamewazidi karibia kila kitu.
Ni Real Madrid na Al Ahly peke yake ndio ana vikombe vingi overall. Sawa. Kwa hiyo sasa usiseme kwamba hii haiwezekani, hapana. Useme Simba kuna ugumu fulani, ila twende kwa nidhamu mbili. Nidhamu ya kushambulia na nidhamu ya kukaba. Huko ni kwa Simba. Kwa mechi ya jana Petro na Mamelodi, katika haya mashindano jinsi walivyokuwa wanapanga, mimi nilikuwa namuogopa sana Mamelodi kuliko Al Ahly. Kwa sababu gani?
Sema
Mamelodi anapocheza away anafunguka, yani hata away anakufunga, lakini Al Ahly asilimia kubwa game nyingi za away anapasuka, yani anacheza kimkakati.
anacheza kimkakati.
Ndio maana unaona katika game hii aliyocheza juzi, kile sio useme ni kile complete kikosi chao kabisa, yani wachezaji wa first 11 walicheza wachezaji watano. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani huyu kuna plan B ambayo ameiweka kwa ajili ya kumalizia game nyumbani. Kwa hiyo unaweza tukasema game itakuwa ngumu, tusiseme hii haiwezekani, hapana.
Tusubiri tuone.
Tunasubiri tuone.
Tuone.
Yes.
Wana mashabiki wengi wa TP Mazembe wanasema wanatamani sana kukutana na Simba, manake wanasema Yanga ni ndugu zao, lakini sasa wanatamani kukutana na Simba kwa sababu nyie mnazungumzwa sana.
Yes. Kwa Mazembe unajua ili sisi wenyewe tulikuwa tunataka kukutana na Al Ahly kwa sababu gani? Hatuwezi kujipima nguvu kwamba tunacheza na hao wadogo unamfunga. Yani sasa unapiga yani unaua mende na nyundo, yani unachukua nyundo mende yule pale unamuua, hapana.
Unakanyaga sisimizi unajisifia.
Kwa hiyo lazima upambane kucheza na mkubwa ili na wenyewe wafanye nini, wakubwa wale wakuone kwamba kuna timu aha.
Kuna mtu.
Kwa hiyo Mazembe kutaka kucheza na sisi, kaona kwamba Simba ni club katika zile club 10 Afrika ni club namba 7. Kwa hiyo lazima alilie ili na yeye ajitutumue, ujue kabisa hapa huyu ni sahihi. Ndio maana hata tukija kwenye mifumo hii ya ngumi tunajua kabisa Mwakinyo ana uwezo mkubwa, lakini bondia gani huyu ana vichekesho vichekesho sana.
Huyu Mandonga?
Mandonga anasema mimi namtaka Mwakinyo. Lakini ukija ukiangalia level hazilingani, na ukiona kabisa hata wakipambana labda kwenye ngumi, sijui kwenye ngumi lolote linaweza katokea, lakini unaweza ukaona hapana.
Inawezekana.
Kwa hiyo unakuta hata bondia mdogo anamtaka bondia mkubwa ili CV iongezeke. Kwa hiyo kwa Mazembe ni sawa kumtaka Simba kwa sababu Simba level yake sasa hivi ni kubwa ili aiongezeke.
Kwa hiyo wanataka CV yao iongezeke.
Yes, ndio.
Mamelodi ni wakubwa bwana, wale wamecheza fainali wana Mazembe ndio.
Mazembe. Mazembe ni wakubwa, lakini ndio maana tunasema transition period, amepitia transition period. Kwa mfano game ya leo kuna fundi walikutana na watani msimu uliopita, kuna mtu alikuwa anaitwa Filipo Kizumbi alafu na Alex Ngonga wali perform vizuri sana. Ngonga kama sijasahau alifunga goli la foul. Lakini leo Kizumbi kipindi cha kwanza anaenda kachoka. Kipindi cha pili nimemuona tachi mbili tu, ile kamtoka mtu kapiga shuti. Kwa hiyo unaona bado anajitafuta. Alex Ngonga kaingia, asilimia kubwa alikuwa anatumia tu kudondoka. Kwa hiyo unaona kabisa Katumbi katika timu yao ambao mchezaji kanivutia zaidi ni mchezaji alikuwa na rasta hivi amevaa namba 2. Mmoja kati ya mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo Katumbi ana wake up call nyingine ya kuangalia kwamba nahitaji Mazembe ile. Kwa hiyo Mazembe ile ni nini? Anaingia sokoni kwa sajili wachezaji wa maana kabisa. Yes.
MZEE wa saluti bwana, mimi nikutakia usiku mwema. Tukisema tuzungumze tunazungumza mpaka asubuhi.
Yes. Na katika game ya leo tusahau, mimi binafsi nilikuwa TP Englebert Mazembe kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, mimi asili yangu ni Kigoma. Kigoma na Kongo ni hapa na hapa.
Ni karibu.
Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, asilimia kubwa ya wachezaji wa Kongo wanashaini sana kwenye timu zetu hizi za vilabu.
Tanzania.
Hiyo ilikuwa ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni kwamba ni marafiki bora, tukikutana nao huko, afu napenda sana na mtu wangu anaitwa MC Peti.
Hawana shida ile language yao.
Imenivutia leo, nimekuja nikasema leo nakaa na MCPT hapa nisikie jinsi wanavyoongea. Napendaga sana lafudhi yao. Kwa hiyo asilimia kubwa nilikuwa kwao, lakini wameonyesha kiwango kizuri kidogo, si haba, lakini kwa game ya kule naona itakuwa ni ngumu, lakini Namwombea ili huyu yuko pembeni yetu, yule yuko Afrika sijui kaskazini, Afrika kaskazini bila shaka.
Waombe Mungu.
Kwa hiyo mimi hapa wajirani sana ndio ananihusu, lakini all in all tumeona mpira mzuri, mashindano mazuri. Basi tuangalie na jinsi ambavyo nitakuwa naangalia jinsi ambavyo mashindano yatapokuwa yanaendelea ndugu yangu.
Asante sana.
Basi shukrani sana ndugu.